Yaani mwanamke ambaye ni armala anaweza kukaa tu hivi hivi au lazima aolewe kama
Shekhe ameniwekea wazi. Mwanamke mjane, je, kuolewa kwake yani ajikalie tu hivi hivi au hivi? Samahani dada, hivi ukishakuwa mjane ndo kabisa limekwisha, vile limekwisha, limekwisha, habipo. Mnanielewa? Lakini habipo, si bipo. Na kama habipo inakuwaje? Sasa kama ukiona kama kuna wale ambao masha Allah anapokuwa mjane anafika anavitoa mwakili kabisa, tena anavitoa mwakili vinatoka.
Kuna hadithi nadhani la tabatul fil Islam, hakuna kujizuia kuoa au kuolewa katika Uislamu.
Na kuna hadithi nyingine inasema la rahbaniyata fil Islam, hakuna umasera jamani, katika Uislamu hakuna umasera.
Wanatoa
Sijui umasera, usista, utawa Hakuna usista.
utawa. Utawa.
Neno lingine wanasema utawa. Hakuna utawa. Eti mimi nimekwisha kuwa mjane, wazee wenzako wanakuja unawafukuza, mama acha hivyo vitu, wapokea wazee wenzako. Wapokee. Wapokee. Na kama ukiona kama mashaallah ndio hivyo umeshavitoa mwakili, habiko, hamna shida, wewe kwako sio lazima kuolewa. Lakini kama mama wako wanakuja wazee wenzao, kuliko kwenda nao siri siri, jamani olewa. Na mama fulani haoni hata aibu. Bwana, wewe unaona aibu kwa watu na uko unaibana na mzee mwenzako, si uhuni huyo? Naam Sheikh.
Anasema mwanamume ameoa mwanamke wa kwanza, hamhudumii, nini hukumu yake?
Naam, mwanaume anapokuwa hana huduma, lazima mpeleke kwa mashehe. Juu mwanaume asipokuwa na huduma na akiendelea kutokuwa na huduma, tunakutoa kwa hii ndoa kama utaridhia. Juu kuna ule mwanamke hapewi huduma, lakini anajipenda tu aitwe mke. Anajipenda aendelee kuitwa mwanamke wa mke wa mtu. Na kuna ule siyawezi, kwa sababu kupewa huduma kwako ni lazima, sio sunna. Sasa mwanamume anapokuwa hatoi huduma, mpeleke. Mimi naomba tu kwamba masala yenu ya ndoa msije mkayahukumu nyinyi wenyewe, yapelekeni kwa mashehe. Mashehe watakapomwita huyu bwana, huduma zikawa bado haziwezekani, inabidi we mwanamke unatoka katika hii ndoa tena pasina kurudisha mahari. Mashehe wanaivunja hii ndoa vizuri sana.
Swali lingine,
Je, ni makosa kuswali istikhara kipindi cha uchumba?
Ndio yale yale tumezungumza, kusali istikhara jamani ni vizuri na ndio bora zaidi. Anazungumzia kipindi cha uchumba, maana yake tayari umeshachumbiwa, umeshamkubali, alafu unaleta istikhara. Yani ni tena dada yangu, istikhara tena ulishakuwa naye. Istikhara inapendezaga, mwambie mpe kwanza majibu, mwambie insha Allah nafanya istikhara nitakupa majibu. Lakini sio ile unaambia bwana Ramadhani hapo mcha Mungu nitapiga istikhara na ndo hiyo imetoka, majibu hatopewangwa, sijapata majibu, au unampiga uongo. Mimi nakwambia basi nimeota nikaona ananikomoa makonzi, ananipiga, hii dalili tu imeonyesha kama la, acha uongo. Lakini akija mtu tajiri, akija mtu wa Ulaya, jamani, hakunaga neno linaitwa istikhara, hakunaga. Kuweni waadilifu.
ile swali lingine,
Anasema mahari ni Qur'ani, yani mahari yake ni Qur'ani kuhifadhi. Je, kama sikuweza kuhifadhi ndoa ipo? Nani mwenye haki ya kutamka mahari, ni binti au wazazi?
kuhifadhi vipi? Yeye ndio anamuhifadhisha,
Chukua ujibu Sheikh.
Yani mke anasema mimi mahari yangu ni Qur'ani.
Mpaka ije Qur'ani, mpaka iwe imepatikana mahali kati Mtume alimwambia.
wamekubaliana Qurani nzima au vipi? Swali halijakaa sawa sawa.
Anasema kwamba mahari yake ni Qur'ani, yani kuhifadhi.
Yaani wamesikilizana na mwenza kwamba mimi ninachokitaka nihifadhishe juzu la amma. Na ndio hivyo.
Je, kama sikuweza kuhifadhi ndoa ipo?
Sasa imebidi sasa binti anaanza kuhifadhishwa kicha kigumu kama jiwe. Kigumu kigumu. Sasa basi itabidi waende kule kwenye kumsaidia basi aweze kufanya nini? Kuisoma. Aweze kuisoma, kuweza tu kuisoma tayari imekuwa ni mahari.
Nani mwenye haki ya kutamka mahari?
Ni binti, wewe si ndio unakwenda kufanya kazi? Utatamkiwa mahari na nani? Wewe ndio unakwenda kushughulika huko unakokwenda. Sasa unatamkiwa mahari na nani?
We ndio mwenye kuitamka mahari. Kama mama baba wataingilia, wawe ni ushauri tu, lakini Hamida hapana, mwambie hata 500,000, 200,000 hivyo, lakini wewe ndio mwenye haki. Kama tukienda katika dini vizuri, mwenye haki ya kukata mahari ni yule ambaye anayeolewa, kwa sababu si ni chake.
Swali, nimeolewa na mume, baada ya miaka kadhaa niliamua kujivua, akakataa kurudishiwa mahari yake. Vipi hapo, bado ndoa ipo?
Ni kweli, na hii inatokea kabisa wanamume wengi baada ya kuwa mashekhe wameingilia hilo jambo, akipelekewa mahari anasema siitaki hiyo mahari, siitaki hiyo mahari, anazira kabisa. Sasa cha kufanya anapewa tu muhula, akajifikiri. Shekhe au kadhi ndiye atajua muda gani ambaye atakayeupanga, ili shekhe zile mahari atazichukua mwenyewe, atajua atakachozifanya, kama atazipeleka msikitini, kama atazitoa sadaka, mambo yamekwisha. Yaani wanaume washagaona nikizira mahari ndo havitawezekana. Ngo shekhe namaliza mchezo, chukua mahari, sitaki. Shekhe ameshamaliza, bana shekhe chukua mahari, ibakia nayo, mimi nimeshamaliza mchezo. Shekhe atabaki anamtafuta, akizidi kukataa, shekhe atakuwa na uwezo wa kujua nifanye nini katika kuzitumikisha ndani ya mambo ya kheri.
Anauliza, anasema, Sheikh, nimechoka na ujahilia wa mume uliokithiri, nataka aniache. Yeye anasema anajua kuoa, hajui kuacha, na tabia zake ambazo zipo kinyume na sheria ya dini hataki kuziacha. Sasa nataka kujivua na mimi sina pesa yoyote ya kurudisha hiyo mahari yake, nifanyeje?
Kwanza kina mama mjue kwamba mwanamume kuwa mkorofi, mwanamume kuwa mkorofi, mwanamume kuwa mkorofi, kitu kinachotaka mpeleke kwa mashekhe.
Ivae kamera hiyo.
Mashekhe wakiona kama kweli ukorofi ni wa kwake, hasali, mlevi, anakupiga, anakunyima maemezi, shekhe amempa nasaha hataki kusikia, alafu wewe pale haufai kujivua ndoa kwa kurudisha mahari. Hapana. Penye unarudisha mahari ni pale mume hana ukorofi wowote, umeamua tu mapenzi yameisha, ndio unarudishaga mahari. Lakini sio mume ndio mkorofi, anakupiga, hakupi haki yako hata ya kitandani, hakupi maemezi, mlevi, haswali, eti wewe ndio unakwenda kurudisha mahari. Inabidi shekhe avunje ile ndoa kwa kukuacha huru, kwa sababu kama atalinganiwa na shekhe hakuacha ule uhuni wake, hakuacha mabaya yake, inabidi shekhe anavunja ndoa bila wewe kurudisha mahari. Sasa wanawake maskini ya Mungu, kwa ile tu kukataa vurugu na mikokotano, ndio maana mimi sitaki marefu, bora tu nirudishe mahari. Lakini kiuhakika mume anapokuwa ni mkorofi, haswali, mlevi, anakupiga, anakunyima, huyo ndoa inavunjika bila wewe kurudisha mahari. Tayari?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 6 kamili na makaratasi yenu mashallah bado yapo. Tuendelee kuyamaliza?
Nipe hayo yote masala yenye walishajibu.
Tuendelee kuyamaliza eh?
Anasema ile ushajibu mpaka.
Hayo yote nimeshajibu, nipe.
Haya, Kiswahili cha shekhe cha Kirundi kinaeleweka?
Nabaki nayo.
Shekhe anasema si kila mwanamke anapaswa kujivua katika ndoa.
Nabaki nayo.
Kama mume anakutesa, anakutelekeza, hatoi matumizi, haangalii watoto, hakuangaliwe mwenyewe, haswali, ana makosa ya kisheria mengi, huyo dawa yake si wewe ukimbilie kujitia shoti ya kumrudishia pesa zake. Dawa yake ni kumdai nini? Talaka. Akikataa unampeleka kwa mashehe. Mashehe kwa nafasi ambayo Allah amewapa wana uwezo wa kuivunja ile ndoa. Wakati gani mwanamke anapaswa arejeshe mahari? Mwanamke anapaswa arejeshe mahari pahala pamoja tu, pale ambapo mume hana tatizo lolote. Sema yeye mwanamke ndio mapenzi yamemwisha, hampendi tena. Kwa kuwa mwanaume hana kosa, ni wewe tu mapenzi yamekuisha, ndipo umrudishe nini? Mahari. Sio akikudunda mahari yako wewe niache, hapana, unazidi kumpa faida yeye. Yeye pale unatakiwa umpeleke kwa mashehe Kumshitaki. Jamani, tumeelewana? Tufanye haraka ya maswali basi kwenye kuyauliza, kwa sababu ni saa 6 kamili.
Shekhe, nina mtoto wa wifi yangu amegombana na mumewe,
Yanayopotea yajibu baadaye.
Sawa, yamebaki mangapi?
anadai talaka. Mume hataki kutoa talaka,
Anza mwanzo wa swali.
anasema yeye ana mtoto wa wifi yake.
Sasa wasiongeze, waambie
Wa wifi yake.
wasiongeze tena.
Amegombana na mume na mumewe, anadai talaka, lakini mume hataki kutoa talaka. Mwanamke ameamua kuondoka, alienda BAKWATA, mume hataki kwenda. Je,
Ugomvi unahusu nani na nani?
yani mke na mume.
Mke na mume.
Yeah. Swali anauliza, je, akitokea mume anaweza kuolewa?
Ndugu zangu kina mama, mimi nafikiri hili nimeshalizungumza. Anapokuwa ni mkaidi, mimi nafikiri we hii huku huku BAKWATA ambako ulikoenda weye ndio watakupa hiyo ruhusa. Na kweli kuna wakati hata kule kwetu kuna ile inaitwaga BAKWATA, kwetu inaitwa COMIBU. Ndio hivyo hivyo katika lugha ukibikutanisha kule inaitwa COMIBU na huku ni BAKWATA.
Swali basi.
Mimi kuna kesi kule zinaendaga COMIBU hazimalizwi. Ukiona BAKWATA wanakuhangaisha, njoo kwa mashehe. Kama vile mimi COMIBU kule nikiona kesi haiishi mimi naimaliza. Unakwenda unarudi, mme anaitwa haitiki, unaambiwa rudi, unarudi karibuni mara 6. Njoo kwa mashehe. Kama mimi nikimwita mara 2 hakuja,